The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God. All those who are here
Wote mlioko hapa
and all those watching at home,
na wale wanaotazama majumbani,
this is a Bible study program
hii ni siku ya mafundisho ya Biblia
which is coming right into your homes,
inayokuja moja kwa moja majumbani mwenu,
which has been taught in the church.
ambayo imefundishwa hapa kanisani.
Hallelujah. I'm continuing my series
Amen. Ninakwenda kwa mtiririko
on Holy Spirit.
unaohusiana na Roho Mtakatifu.
Last week I shared to you about the Holy Spirit,
Wiki iliyopita nilishirikishana nanyi kuhusu Roho Mtakatifu
that He is a promise of the Father,
kwamba ni ahadi kutoka kwa Baba
and when He has given us a commandment in Mark 16,
na ametupa agizo kwa Marko 16
that all of us have to go into all the world
kwamba wote twende katika dunia yote
and witness
ili kushuhudia juu ya Yesu,
about Jesus, and we shall lay hands on the sick,
na tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa
they shall recover,
na wao watapata uponyaji,
and pray for people to pray in tongues.
na kuombea watu ili waweze kunena kwa lugha,
That means pray for people to be baptized with the Holy Spirit
na kuombea watu ili waweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu
so that they can pray in tongues.
ili waweze kunena kwa lugha.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Let's go back to the scripture in Mark 16:15 onwards.
Hebu twende katika somo letu kutoka Marko 16,
The Great Commandment.
ile agizo kuu.
Okay? Let's go back there.
Twende hapo.
Mark 16,
Marko 16
verse 15.
mstari ule wa 15. Tutaanzia hapo na kuendelea. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Amen. Say, and these signs will follow.
Sema na ishara hizi zitafuatana.
Amen. Okay. Say, he said, then these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons and they will speak in new tongues.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya.
Hallelujah. Say they will speak in new tongues.
Sema watasema kwa lugha mpya.
Now you,
Hivyo wewe
when you get born again,
unapozaliwa upya
you need to make disciples of other people.
unahitaji kufanya wanafunzi wengine.
Amen. So if they're not born again, they'll be condemned.
Hivyo kama hawatazaliwa upya wanafunzi wengine, utalaumiwa,
Amen. They'll be condemned. Watahukumiwa.
watahukumiwa.
Okay, and then the other scripture says that in my name you will cast out demons.
Maandiko mengine yanasema kwa jina langu mtakemea pepo
Okay, and then you will speak in new tongues.
na utasema kwa lugha mpya.
So when we speak about tongues,
Tunapozungumza habari ya lugha mpya,
tongues is not Holy Spirit.
ndimi si Roho Mtakatifu.
Kunena kwa lugha.
Kunena kwa lugha si Roho Mtakatifu.
And Holy Spirit is not speaking in tongues.
Na Roho Mtakatifu si kuzungumza kwa lugha.
When you're baptized with the Holy Spirit,
Unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu,
there's an evidence within you
kuna Ushahidi juu yako,
Okay, within you, inside, it will come out
ndani yako, itatoka nje.
by faith that you speak in tongues.
Kwa imani unazungumza kwa lugha mpya.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
It's not that somebody will teach you a new language.
Sio kwamba mtu atakufundisha kunena kwa lugha mpya.
You see, when you receive Jesus, you receive him by faith.
Unapompokea Yesu, unapokea kwa imani.
Isn't that true? When you get born again,
Unapozaliwa upya,
you get born again by faith.
unazaliwa upya kwa imani.
Amen. Why faith?
Kwa nini imani?
The Bible says, in the beginning was the Word.
Biblia yangu inasema
In the beginning was the Word.
hapo mwanzo kulikuwapo neno, na neno lilikuwa kwa Mungu,
And the Word was with God. And the Word became what?
na neno lilifanyika mwili,
Flesh. Amen? And that is God.
na huyo ndiye Mungu.
Praise God. So faith comes by hearing.
Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu.
Hearing the Word of God. Amen? So, you know that Jesus
Hivyo unajua kwamba Yesu
was born for you
alizaliwa kwa ajili yako ili kuondoa dhambi zako.
to remove your sins. Last week I explained
Wiki iliyopita nilielezea
how Jesus had to go.
kwa nini Yesu alilazimika kuondoka.
He has to go to be with the Father.
Alilazimika kuondoka kwenda kukaa na Baba.
Before he went to the Father,
Kabla hajaenda kwa Baba,
he spoke to the disciples.
alizungumza na wanafunzi wake.
After he rose from the dead,
Baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, alikutana na wanafunzi wake na akawaambia, msiniguse
he met the disciples. They said, don't touch me. I have not been glorified yet.
kwa sababu sijamtukuza Baba.
Hallelujah. So Jesus told them, I'm going to go.
Hivyo Yesu akawaambia, nitaondoka,
You go. You go
wewe utaenda
and make disciples of all men
na mkawafanye wanafunzi wengine
with the promise of the Helper,
kwa ahadi ya msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
who is the Holy Spirit. Hallelujah. How many of you understood what I'm speaking so far?
Hallelujah. Wangapi wanaelewa ninachozungumza mpaka hapo?
Amen. Praise God. Now, the Holy Spirit is a promise of God the Father and a gift.
Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba na ni zawadi
Amen. Nani zawadi.
kutoka kwa Baba.
Yes, the Holy Spirit is a promise.
Roho Mtakatifu ni ahadi.
It's promise
Ahadi.
of the Father
Ahadi ya Baba
and a gift.
na ni zawadi.
Next, go to Acts
Twende katika Matendo
2:38. 2:38.
2:38. Matendo 2:38. Matendo sura ya pili mstari ule wa 38. Neno la Mungu linasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
He said what?
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Hallelujah. So Acts 2:38 says what? He says,
Hivyo Matendo 2:38 inasema,
then Peter said, repent
akawaambia, tubuni
and let every one of you be baptized.
na kila mmoja wenu abatizwe.
Say everyone.
Sema kila mmoja.
Okay, every one of you be baptized in the name of Jesus Christ
Kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo
for the remission of sins.
ili mpate ondoleo la dhambi zenu,
And you shall receive the gift of the Holy Spirit.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Say promise.
Sema ahadi.
Okay, and then amesema nini? Zawadi, a gift.
Sema zawadi.
Okay, it's a promise and a gift.
Ni ahadi na ni zawadi.
That's why he said the promise is for you.
Na ndio maana alisema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu.
Say the promise is for me.
Sema ahadi ni kwa ajili yangu.
Now, he said what?
Hivyo alisema nini?
Repent.
Tubuni
So you receive Jesus.
ili mpokee Yesu.
After receiving Jesus, every one of you be baptized in the name of Christ
Baada ya kumpokea Yesu, kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili apate ondoleo la dhambi.
for the remission of your sins. That means first,
Hiyo inamaanisha kwamba lazima umpokee kwanza Yesu kama Bwana na Mwokozi.
you must receive Jesus as your Lord and Savior. You cannot receive the Holy Spirit if you're not born again.
Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu kama hujazaliwa upya.
Am I talking to somebody?
Je, ninazungumza na mtu mahali hapa?
That's why the Bible says,
Ndiyo maana Biblia inasema tubuni.
repent. Repent means
Kutubu inamaanisha
turn away.
geuka, geuka
Turn away from all your sins. Amen.
kutoka katika dhambi zako.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. Say, turn away
Sema geuka.
from your sins. So he said, repent
Anasema tubuni
and let every one of you be baptized in the name of Jesus for the remission of sins.
na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili apate ondoleo la dhambi zake,
And you shall receive the gift of the Holy Spirit.
na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Kwanza kabisa wakati amesema unabatizwa katika jina la Yesu, maana yake kwamba kama umeokoka, that means when you receive Jesus,
Pale unapompokea Yesu,
this is baptism of salvation.
huo ndio ubatizo wa wokovu.
Hallelujah. Sema batizo wa wokovu. Many people don't teach about the baptism of salvation because it confuses them.
Wengi hawafundishi ubatizo wa Yesu Kristo kwa sababu unawachanganya.
Are you understanding me? The first baptism is the baptism of salvation.
Ubatizo wa kwanza ni ubatizo ule pale unapookolewa.
You understand me? So that's why he said, turn your back away from sins.
Naelewa? Na ndio maana alisema geuka kutoka katika dhambi zako.
Repent means turn away.
Tubu maana yake ni kugeuka na kubatizwa, na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo
And be baptized in the name of Jesus Christ so that your sin will be forgiven.
ili dhambi zako zipate kusamehewa.
Then after that,
Na baada ya hapo utapokea ahadi kutoka kwa Baba,
you receive the promise of the Father. Amen. The promise is the gift of the Holy Spirit.
na ahadi ni Roho Mtakatifu.
Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. So, are you clear with me? I don't want to confuse here. Okay?
Je, umenielewa sawa sawa? Ili usichanganyikiwe hapo.
Amen. Amen. So, baptism.
Hivyo ubatizo,
When you are baptized into Christ,
pale unapobatizwa kwa jina la Yesu Kristo,
not the baptism of water.
sio ubatizo wa maji.
You understand me? So, when you get born again,
Pale unapozaliwa mara ya pili
you are baptized with Jesus.
unabatizwa na Yesu.
That's called baptism of salvation.
Huo ndio unaitwa ubatizo wa wokovu.
Hallelujah. Amen. Then your baptism of water, then your baptism of the Holy Spirit.
Ndipo unafuata ubatizo wa maji na baadaye ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I don't have to say, you can be baptized with the Holy Spirit first, even before water.
Unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu hata kabla ya kubatizwa na maji.
Say, baptism of salvation,
Ubatizo wa wokovu, sema ubatizo wa wokovu,
baptism of the Holy Spirit,
ubatizo wa Roho Mtakatifu
and baptism of water.
na ubatizo wa maji. Sema
Hallelujah. Amen. So the scriptures clearly says when one person gets born again, he has to repent, he must turn away from his sins, he shouldn't go back to what he was doing before, so that his sins will be forgiven. Amen. So the Bible says, when a person gets born again,
Biblia inasema mtu anapozaliwa mara ya pili
he must repent of all the past.
lazima atubu dhambi zake zote za nyuma, lazima ageuke kutoka alikotoka
He must turn away his back. Amen. So that God can forgive him. Jesus can forgive him his sins.
ili Yesu aweze kumsamehe dhambi zake zote.
Amen. Remission of your sins.
Ondoleo la dhambi,
Amen. So you are baptized with Christ. But
hivyo unabatizwa na Yesu Kristo.
hallelujah. Amen. Mtu kama akizaliwa mara ya pili, maana ubatizo ya salvation mara ya pili.
Wokovu.
Hallelujah. Neno la Mungu linasema nini? Repent. Turn away. Tubu. Geuka. Usiangalie nyuma, usirudi nyuma. Amen. Whatever you've done before, don't think about it or don't go back to it.
Usirudi tena nyuma.
Don't look at it and don't go back to it.
Usirudie nyuma tena kwenye dhambi,
Hallelujah. So that your sins will be forgiven.
ili dhambi zako zipate kusamehewa.
And then you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Na baada ya hapo utampokea ama kipawa cha Roho Mtakatifu.
So the promise is to you, to your children, and all who are far off.
Ni ahadi kwako, kwa watoto wako na kwa wengine wote.
Hallelujah. Hallelujah. So far we are good.
Hallelujah. Mpaka hapo mko sawa sawa?
Go to John 7,
Twende kwa Yohana. Yohana sura ile ya 7
verse 38 and 39.
mstari ule wa 38 na 39.
He said, he who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. But this he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive. For the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified.
Anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Hallelujah. You see, it's the same. When we went in Mark 16, Jesus told the disciples, I have not been glorified yet. Wait first. Amen. He said, go in Acts 1:4. He says, wait in Jerusalem. Acts 1:4.
Anasema,
Wait in Jerusalem.
msiondoke, subirini hapo Yerusalemu
Okay, so that what you will get, receive the promise of the Father.
ili uweze kupokea ahadi ya Baba.
Isn't that true? Is that what you read? Amen. And being assembled together with them, he commanded them not to depart Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
So he said, if Jesus stood and cried out, saying, if anyone is thirsty, let him come to me and drink from me.
Kwa maana Yesu alisema, mtu yeyote mwenye kiu na aje kwangu anywe.
Amen. So he says, he who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water.
Na akasema, yeye aniaminie mimi, ndani mwake mtatoka mito ya maji yaliyo hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. So out of him what? Will flow rivers of living water. Now,
Hivyo ndani mwake mtatoka mito inayotiririka maji ya uhai.
so when he was speaking about, he was speaking about the living waters, he was speaking about the Spirit.
Hivyo alipokuwa anazungumza habari ya maji yanayotiririka, alikuwa anazungumza habari ya Roho Mtakatifu,
Hallelujah. That those who believe in him will receive.
kwamba wale wanaomwamini yeye watapokea.
Hallelujah. Sema watapokea. Amen.
Sema watapokea
That's a gift of the Holy Spirit.
hiyo ahadi ya Baba.
Last week we read,
Wiki iliyopita tulisoma
okay, we also read Luke 24:49.
Luka 24:29.
24:49,
24:49
which we talk about the promise of the Father.
inayozungumza habari ya ahadi ya Baba.
The promise of the Father is the Holy Spirit.
Na ahadi ya Baba ni ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. That's why he said, wait in Jerusalem, don't go until you are empowered.
Akasema usubiri Yerusalemu, usiondoke mpaka uvikwe nguvu.
Hallelujah. Okay, so the Holy Spirit is a promise of God the Father and a gift.
Hivyo Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba na ni zawadi kutoka kwa Baba.
Amen. Now let me tell you this. Remember I said God is triune in his being.
Kumbuka nilisema kwamba Mungu ni
Triune.
utatu.
Okay.
I said God is triune in his being.
Mungu ni utatu katika uungu wake.
Amen? Now, God is here.
Mungu yuko hapa,
Okay? God the Father,
Mungu Baba,
God the Son,
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
and God the Holy Spirit. If you see my teachings,
Ukiona mafundisho yangu
every time I refer you back to this triune God.
kila mara ninawarudisha katika utatu huu mtakatifu.
Why?
Kwa nini?
Because
Ni kwa sababu
God is our Father.
Mungu ni Baba,
He sent His Son Jesus.
alituma mwana.
So, see, the Father
Sema Mungu,
created the world.
Mungu aliumba dunia.
God the Father created the world.
Mungu Baba aliumba dunia.
Amen. Jesus, who is God's Son,
Yesu ambaye ni Mungu Mwana
he redeemed the world.
aliukomboa ulimwengu.
Redeemed the world.
Aliukomboa ulimwengu.
Why?
Kwa nini?
Because the world was full of sin.
Kwa sababu ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi.
Are you understanding me?
Unanielewa mpaka hapo?
Yeah? Praise God. So God the Father created the world.
Kwa hiyo Mungu Baba aliumba dunia,
He sent His Son Jesus
akamtuma mwana kukomboa ulimwengu ambao ulikuwa umejaa dhambi.
to redeem the world. It was full of sin. Hallelujah.
Hallelujah.
Then after Jesus did his work,
Na baada ya Yesu kukomboa ulimwengu,
he has to go back to the Father
ilibidi arudi kwa Baba,
to sit at his right hand to intercede for you and me.
kukaa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen. So, God the Holy Spirit,
Hivyo Mungu Roho Mtakatifu
his job is to bring redemption.
kazi yake ni kuleta ukombozi,
Benefits of redemption.
faida za ukombozi. Sema faida za ukombozi.
Okay, so you understand me so far?
Je, unanielewa mpaka hapo?
And all those at home,
Na ninyi mlioko majumbani,
I just want to make it clear here.
nataka niweke sawa hii.
God, who is the Father, who's our Father?
Mungu pamoja na Baba, Mungu Baba,
God the Father created the world.
Mungu Baba aliumba dunia.
God the Son
Mungu Mwana
redeemed the world
aliukomboa ulimwengu kutoka katika dhambi.
because of sin. Okay? So, God the Holy Spirit
Hivyo Mungu Roho Mtakatifu
brings benefits of redemption.
analeta faida za ukombozi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. See, Roho Mtakatifu ameleta faida za ukombozi, si ndio?
Amen.
Kivipi? Wakati tunaishi katika au wakati tunatenda dhambi, Roho Mtakatifu anatushawishi, si ndio? Roho Mtakatifu anashawishi. Anakufunulia. Roho Mtakatifu, he will convict you.
Atakushawishi
Yeah. He will convict you.
na kutenda dhambi, anakushawishi ni kama
Yes. Dhambi zako, si ndio? Kama ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu amesema hapana. So yeye analeta nini? Benefits.
yeye analeta faida za ukombozi.
Faida za ukombozi. Faida za ukombozi nini? Faida za ukombozi nini? Eh? Nini faida za ukombozi? Eh? Uponyaji, nini tena? Amani, eh? Furaha, upendo, uvumilivu, na vitu vingi, si ndio? Yeah. Na pia anatusaidia. Roho Mtakatifu anatusaidia kutoka hali yote mbaya, ngumu, shetani, mapepo yote, si ndio? Roho Mtakatifu pia anasaidia. Haleluya. Watu ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu wanapata shida sana kwa kuondoa mapepo. Kama mtu ameshapagawa na mapepo, mtu anaweza enda kanisani lakini hajajazwa na Roho Mtakatifu. Unafungua mlango kwa ajili ya shetani kuingia ndani. Unaishi kama watu wa kawaida, unaishi kama watu wa dunia. Unaweza kwenda kanisani lakini usimame katika nini? Wokovu. Kweli kama unahitaji faida ya ukombozi, ina maana kwamba lazima afanye nini?
Pokee utatu, amini utatu. Haleluya. Watu wengi wanajua Roho Mtakatifu yupo, lakini hawajui faida ya ukombozi ambao Roho Mtakatifu anatuletea. Haleluya. Anatushawishi kama kuna kitu ukifanya vibaya akasema a, umesikia kitu ambacho nasema? Dhamira ipo, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Hata kama Roho Mtakatifu haipo, kuna watu bado wana dhamira yao, si ndio? Haleluya. Lakini sisi ambao tumeokoka, kama unaye Roho Mtakatifu, lazima atasema hey, hapa sio sawa. Amen. Dhamira yako itakuhukumu kama unaye Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, ijapokuwa unaye dhamira yako, lakini acha tu. Umeelewa kitu ambacho nasema? Tuko pamoja. Amen. Okay. Who is the Holy Spirit?
Je, Roho Mtakatifu ni nani?
He is a person.
Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni mtu.
Amen. The same thing I told you, he's a person.
Roho Mtakatifu ni mtu.
Sema mtu. Roho Mtakatifu ni mtu, person. Ni mtu, sema mtu. Okay?
Mtu.
Roho Mtakatifu, he is a person.
Yeye ni mtu.
He has a personality.
Ana utu
And he is God.
na yeye ni Mungu.
Amen. So he is a person. He has a personality. He has a character.
Yeye ni Mungu, anao utu na tabia, na yeye ni Mungu.
And he is God. Hallelujah. So he's the third person. 1, 2, 3.
Hivyo yeye ni watatu katika yule utatu
Godhead. Godhead. Hallelujah. Amen.
wa Mungu.
Go to Matthew 28 and 19.
Twende Mathayo
28 and verse 19.
28 mstari ule wa 19.
Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Whose job is this?
Kazi ya nani hii?
Kazi ya nani? Yes, you.
Kazi yako.
Kazi yako wewe, sio kazi ya Roho Mtakatifu wewe. Hallelujah. Amesema nini? Nenda kufanya nini?
Enendeni.
Huh? Yes. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hallelujah.
Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yote tatu tatu. Hallelujah. Amen. Mtu lazima afanye, he must have all these three.
Lazima awe na vitu vyote vitatu.
Hallelujah. Amen. Are we okay so far? Go to John 14:16.
Tuko sawa mpaka hapo?
Go to John 14:16.
Twende kwa Yohana 14:16. Yohana 14,
He said, who is the Holy Spirit?
Yohana 14:16.
Who is the Holy Spirit? He's a person. Who is he? He's a third person. That here I'm saying, baptize them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. The third one is the Holy Spirit.
Hapa ninasema wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu ya tatu, the third one,
ambaye ni watatu katika ule utatu mtakatifu.
is the third person. Okay? Okay. Now go to John 14:16.
Yohana 14 mstari wa 16, neno linasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Hallelujah. Sema hata milele.
Hata milele.
Okay, I will pray the Father. So Jesus,
Hivyo Yesu
he came to redeem the world
alikuja kuukomboa ulimwengu kutoka katika dhambi, na alikuja
because of sin. That means he came to save us. To save you and me
kutuokoa mimi na wewe kutoka katika dhambi.
from sin. So he has to go
Hivyo ilikuwa ni lazima aende
and he sent his helper
ili ampeleke msaidizi wake, ili akae na wewe siku zote.
who will be with you forever. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So he's our helper. Say he's our helper.
Hivyo huyu ni msaidizi wetu. Sema ni msaidizi wetu.
Hallelujah. Okay. So, who is the Holy Spirit?
Hivyo Roho Mtakatifu ni nani?
He is our comforter,
Yeye ni mfariji wetu.
Spirit of truth.
Yeye ni Roho wa kweli.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
At first I said helper,
yeye ni msaidizi,
comforter,
yeye ni mfariji,
Spirit of truth.
Roho wa kweli,
He doesn't speak lies.
yeye hasemi uongo,
He is a revelator.
yeye ni mleta ufunuo,
He reveals. He is a teacher.
yeye ni mwalimu,
He is a testifier
yeye ni mdhihirishaji wa Yesu.
of Jesus. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
The Holy Spirit is our helper.
Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, yeye ni mfariji wetu,
He is our comforter. He is the Spirit of truth.
yeye ni Roho wa kweli,
He is our revelator.
yeye ni ufunuo wetu,
He is our teacher.
yeye ni mwalimu wetu,
He is a testifier of Jesus.
yeye ni mdhihirishaji wa Yesu.
If you have Jesus inside you,
Kama unaye Yesu ndani yako
and if you have the Holy Spirit inside
na kama unaye Roho Mtakatifu ndani yako,
you, you will be the testifier of Jesus.
wewe utakuwa ni mdhihirishaji wa Yesu.
Are you understanding me?
Unanielewa mpaka hapo?
Because without the Holy Spirit,
Kwa sababu bila Roho Mtakatifu
you cannot be a testifier of Jesus.
huwezi kumdhihirisha Yesu.
You understand me?
Unanielewa mpaka hapo?
An unbeliever cannot testify about Jesus.
Na asiyeamini hawezi kumdhihirisha Yesu.
You can.
Lakini wewe unaweza.
You can testify about Jesus
Unaweza ukashuhudia juu ya Yesu
because the Holy Spirit is inside you.
kwa kuwa Yesu yuko ndani mwako.
Are you understanding me?
Unanielewa mpaka hapo?
Amen? So he's a testifier
Yeye ni mdhihirishaji wa Yesu.
of Jesus. Praise God. Amen. Are we good?
Bwana Yesu asifiwe.
Are we good so far?
Hallelujah.
Are we good so far?
Je, tunaelewana mpaka hapo?
Amen. Praise God. All right.
Bwana.
Okay. Shall we continue?
Je, tunaweza kuendelea?
All right. Last week I read John 14:16. I want us to read again today. The scriptures, very, very nice scriptures.
Wiki iliyopita tulisoma
John 14.
Yohana 14
I want us to read verse 16.
mstari ule wa 16.
Okay, underline the word. In verse 16 you said, I will give you another helper. Underline the word helper.
Pigia mstari neno msaidizi.
All right? And verse 17,
Na mstari wa 17,
he said, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it has neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be with you.
mstari wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Hallelujah. So the world cannot receive the Holy Spirit.
Dunia haiwezi kumpokea Roho Mtakatifu, ni wewe,
It's you. Because it's the Spirit of truth. Underline that.
kwa kuwa ni Roho wa kweli. Pigia mstari Roho wa kweli.
Go to verse 26.
Twende mstari wa 26.
John 14:26.
Yohana 14 mstari wa 26.
But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Say teach. Underline the word teach.
Fundisha.
We did helper, we did the Spirit of truth. He's a teacher.
Yeye ni
Amen. Praise God. Okay, so we read here in 14, what? 14:26.
hivyo tumesoma Yohana 14 mstari ule wa 26.
He will teach you
Anasema atawafundisha
and to bring to remembrance all things that I said to you.
na atawakumbusha yote niliyowaambia.
You see, the Holy Spirit,
Unaona, Roho Mtakatifu
he reminds us.
anatukumbusha.
You come for a Bible study today,
Umekuja kwenye mafundisho ya Biblia leo,
you heard the teachings, you can write your notes,
umesikia mafundisho, umeandika, umechukua kumbukumbu zako kwenye Daftari zako,
But sometimes you can forget.
lakini wakati mwingine unasahau
And you ask the Holy Spirit to remind you
na unamuuliza Roho Mtakatifu akukumbushe
all what you have learned.
vyote ulivyojifunza.
Not only this Bible study,
Sio haya tu uliyojifunza hapa,
but whatever that you learned from your church.
chochote ulichojifunza kutoka kanisani mwako,
In your church Bible studies,
ulivyojifunza kwenye mafundisho ya Biblia katika kanisani mwako.
in your church. I'm speaking to all those at home.
Nazungumza na ninyi mlioko majumbani,
I don't know which church you go to, whatever you learn from your church or Sunday service,
kanisa lolote unalokwenda, ulilojifunza, chochote ulichojifunza, Roho Mtakatifu atakukumbusha,
the Holy Spirit will remind you. Amen. He will teach you.
atakufundisha
Even though you have studied something,
chochote ulichojifunza.
even though you have studied, He will reveal even things to you and remind you.
Chochote ulichojifunza atakukumbusha.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Praise God. Okay, let's go to chapter 16. Okay, John chapter 16,
Twende Yohana 16
7 to 14. I'm teaching you, all right?
mstari wa 7 mpaka 14. Yohana 16 7 mpaka 14
Okay. Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Wow. Go ahead.
anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Hallelujah. So Jesus has to go
So hivyo Yesu ilibidi aende
so that he can send the helper.
msaidizi
So that he can send the helper.
ili aweze kumtuma msaidizi,
So that he can bring the benefits of redemption for us.
ili aweze kutuletea ukombozi kwetu.
Are you understanding me?
Unanielewa mpaka hapo?
Because Jesus is a human being.
Kwa kuwa Yesu ni mwanadamu,
Sasa kama mwanadamu yuko peke yake anayotembea kila nchi. Hawezi kutembea kama mwanadamu peke yake, si ndio? Hawezi. Ndio maana Mungu akatoa mwanae Kristo, amekufa kwa ajili ya sisi wote kwa kukomboa nini? Ulimwengu wote ambao ni mimi na wewe. Sasa yeye kama mwanadamu lazima aondoke. Haleluya. Sasa imeshapangiwa kwamba lazima atakufa, si ndio? Amen. Kuna mtu atamsaliti, atasulubishwa, anajua kila kitu ambacho mwanadamu atafanya juu yake. Amen. Sasa kusema baada yeye kufufuka, kama neno umesema kama siku ya tatu umesema atafufuka. Baada ya kufufuka amesema lazima niondoke kwa Baba ili nifanye nini? Tukuzwe, si ndio? And then amesema kama sijaondoka yule msaidizi hawezi kuleta nini? Benefits of redemption.
faida za ukombozi.
Faida ya ukombozi. Ndio maana hapa amesema kwamba it is to your advantage that I go away.
Ndio maana hapa anasema ni faida kwako mimi nikiondoka.
Amen. If I don't go, there's no helper.
Nisipokwenda hakuna msaidizi atakayekuja.
Amen. Now verse 8 says, and when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment.
Mstari wa 8 unasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Of sin because they do not know, they do not believe in me.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Hallelujah. So the Holy Spirit, he will convict the world of sin.
Hivyo Roho Mtakatifu ataushawishi ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Of sin because they do not believe in me.
Kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawakuniamini mimi.
Of righteousness because I go to my Father and you see me no more.
Kwa habari ya haki, na kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Of judgment because the ruler of this world is judged.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
I still have many things to say to you,
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia,
but you cannot bear with them now.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
However,
Lakini yeye atakapokuja,
when He, the Spirit of truth,
huyo Roho wa kweli
He will guide you into all truth,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
for He will not speak on His own authority,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
but whatever He hears,
lakini yote atakayoyasikia
He will speak,
atayanena,
and He will tell you things to come.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
He will glorify me,
Yeye atanitukuza mimi,
for He will take of what is mine and declare it to you.
kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Holy Spirit,
Hivyo Roho Mtakatifu
who is the Spirit of truth,
ambaye ni Roho wa kweli
will convict the world of sin.
atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi.
How did you get born again if you are not convicted of sin?
Ulizaliwaje mara ya pili kama hukuhakikishiwa kwa habari ya dhambi yako?
You were convicted, right, of sin?
Ulishawishiwa, si ndivyo?
Yes, you were convicted of sin. We were all in the world before.
Ulishawishiwa kwa habari ya dhambi. Wote tulikuwa ulimwenguni kabla.
Somebody was praying for us.
Kuna mtu aliomba kwa ajili yetu.
Somebody prayed for you.
Mtu aliomba kwa ajili yako.
Amen. Somebody prayed for me.
Mtu aliomba kwa ajili yangu.
And I got convicted of my sin.
Na ndipo niliposhawishika kwa habari ya dhambi.
Because the Holy Spirit, even though He's not in me before I got born again,
Kwa kuwa Roho Mtakatifu hata hivyo hayupo ndani yangu, hakuwepo ndani yangu kabla sijazaliwa kwa mara ya pili.
but because somebody prayed, somebody shared about the gospel, somebody shared about Jesus,
Lakini kwa kuwa mtu aliomba na akashirikisha kwa habari ya Injili na akashirikisha kwa habari ya Yesu,
and they shared that I was a sinner,
akashirikisha kwamba mimi nilikuwa mdhambi,
of judgment, of sin, of unrighteousness,
kwa hukumu na kwa dhambi na kwa haki
according to the word of God, I got convicted to get born again because of the Holy Spirit.
kulingana na neno la Mungu, nilishawishika kuokoka kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Are you understanding me?
Unanielewa mpaka hapo?
Because the Holy Spirit is the one who witnessed about Jesus.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anashuhudia kwa habari ya Yesu.
He's the one who witnessed about Jesus.
Yeye ndiye, yeye anashuhudia kwa habari ya Yesu.
So, whatever is in you,
Kwa sababu yuko ndani mwako,
you will start testifying.
na wewe utaanza kutoa ushuhuda ama kushuhudia wengine.
Whatever He has put inside you, you will declare to other people.
Na yale atakayoweka ndani mwako na wewe utawafundisha ama utawaambia wengine.
Amen. So when the Holy Spirit is inside me,
Amen. Hivyo Roho Mtakatifu yuko ndani mwangu
He said, I will declare
kwamba mimi nitasema
what was put in him.
kile kilichowekwa ndani mwangu.
Amen.
Amen.
Praise God. So I have the Holy Spirit inside me.
Ninaye Roho Mtakatifu ndani mwangu,
So I have to testify about Jesus.
hivyo ninalazimika kushuhudia kwa habari ya Yesu.
That is the job of every believer.
Hiyo ni kazi ya kila muamini.
So the Holy Spirit is there.
Hivyo Roho Mtakatifu yuko hapo,
He said, if I'm here, I will not send you the helper.
anasema nikiwa kama mimi sitaondoka, sitawatumia msaidizi.
It's better I go, so I can give you the helper.
Ni vema mimi nikaondoka ili niwatumie msaidizi.
So with the helper
Hivyo kwa msaidizi ambaye yuko ndani mwako, unaweza ukashuhudia ulimwengu
who is inside you, you can declare to the world of who he is.
ya kwamba yeye ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Are we there so far? Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Okay, let's go to 1 John 2:27.
Twende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2.
You see, when you have the Holy Spirit, you will glorify. When you have the Holy Spirit, you will glorify Him.
Ukiwa naye Roho Mtakatifu utamtukuza yeye.
Amen? How many have the Holy Spirit here?
Wangapi wana Roho Mtakatifu hapa?
I'm speaking to all those at home. Do you have the Holy Spirit? If you have the Holy Spirit, you must glorify Him.
Nazungumza na ninyi mlioko hapo majumbani. Je, unaye Roho Mtakatifu? Kama unaye Roho Mtakatifu, Lazima umtukuze yeye.
Because when we read the verse 14 in John 16:14, he said, he will glorify me, for he will take of what is mine and declare to you.
Anasema atanitukuza mimi na atachukua yaliyo yangu na kunitukuza mimi.
Hallelujah. Like how Jesus glorified the Father.
Hallelujah. Kama vile Yesu alivyomtukuza Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. So Jesus glorified, he talked about God the Father.
Hivyo Yesu alimtukuza, alizungumza kwa habari ya Baba wa mbinguni.
Are you understanding me? He shared about the way to go to heaven.
Alizungumza habari ya njia ya kwenda mbinguni.
He declared about the Creator.
Alidhihirisha juu ya uumbaji wa Mungu.
He declared, he alitangaza.
Alitangaza uumbaji wa Mungu.
Hallelujah. I mean, he talked about salvation.
Alizungumza habari ya wokovu.
Hallelujah. That's what Jesus said. You see, when we say God the Father, God the Son, that means God is the Father, Jesus is God, the Father is God, Jesus is God, and the Holy Spirit is God.
Tuliposema kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Hallelujah. So Jesus came.
Hivyo Yesu alikuja,
That's why he said, he will declare.
ndio maana alisema atatangaza.
He will. So Jesus declared about the Father.
Hivyo Yesu alitangaza habari za Baba.
Whatever Jesus was doing, he always talked to the Father.
Chochote ambacho Yesu alifanya, alilazimika kuzungumza na Baba yake kwanza,
Amen. Because he's not alone.
kwa kuwa hakuwa peke yake.
He's depending on the Father.
Yeye alikuwa na Mungu Baba yake.
So when Jesus, when he started talking about the Father,
Hivyo Yesu alipoanza kuzungumza habari ya Baba,
the same way we as his children,
na sisi kama watoto wake tunaye Yesu ndani yetu,
we have Jesus in him. We have to start declaring about him.
na sisi lazima tuanze kutangaza habari ya Mungu,
Because the Holy Spirit is inside us.
kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu.
How many of you understand what I'm talking about?
Wangapi wanaelewa mpaka hapo ninachozungumza?
Because he's inside you.
Maana yuko ndani mwetu.
He said he will declare.
Amesema atatangaza,
He'll declare. He will glorify me.
atanitukuza mimi, atachukua yaliyo yangu na kuambia nyinyi.
He'll take what is mine and declare to you. And verse 15 says, all things that the Father has are mine. Therefore I said that he will take of mine and declare to you.
Anasema yote aliyonayo Baba ni yangu, na ndio maana nilisema nitamdhihirisha yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if
Hivyo kama
Jesus can do that,
Yesu alifanya hivyo,
what about us?
je, iweje sisi?
So what he has given us,
Kile ambacho yeye ametupa sisi
we have to declare to others.
lazima tuwaambie na wengine
Like how Jesus did.
kama Yesu alivyofanya.
Are you understanding me so far? I hope you're not confused here, right?
Mnanielewa mpaka hapo? Je, naamini hamchanganyikiwi hapa.
Are you confused? No, it's simple. It is straight.
Je, imenyoka hiyo?
Amen? Because some people may know, how? You know?
Na wengine wanajiuliza uliza, kwa nini, kwa nini?
He declared the Father.
Alimtangaza Baba
And he declared the Holy Ghost.
na alimtangaza Roho Mtakatifu kwamba wote ni mmoja.
All three are one. Hallelujah. Amen? So we need to start declaring.
Hivyo lazima tuanze kutangaza.
So 1 John 1, 2, 2:27. 1 John 2:27.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 27. Nasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Hallelujah. Amen.
Amen.
So, but the anointing which you have received from him
Mafuta yale mliyoyapokea kutoka kwake
abides in you.
yanakaa ndani yenu.
Because that's why he said you do not need that anyone teach you, but as the same anointing teaches you concerning all things, and is true, and is not a lie, and just as it has taught you, you will abide in him.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Stay where? Stay in the Holy Ghost.
Kae wapi? Kaa ndani ya Roho Mtakatifu.
That is the anointing upon you.
Huo ndio upako ndani yako.
Mafuta amesema, si ndio? Okay? So if the Holy Spirit is inside you,
Hivyo kama Roho Mtakatifu yuko ndani mwako,
He can teach you of all things.
atakufundisha mambo yote,
Sasa watu wangapi wanaweza kusema kwamba mimi nitakaa nyumbani, sitaenda kanisani, sitaenda kusali, Roho Mtakatifu atanifundisha. Ninaomba tafadhali usichukue maandiko haya vibaya. Watu wengi wanatumia maandiko haya vibaya kusema amesema kwamba nimeshapata upako, nimeshapata mafuta ambayo iko ndani yangu, nitajifunza mwenyewe. Naomba usichukue vibaya, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, ambayo ukisoma neno la Mungu unamwambia Roho Mtakatifu akufundishe, si ndio? Amen. Sasa sio kwamba siku yako yote, maisha yako yote unaishi kujifunza kutoka Roho Mtakatifu. Sema kweli, wengine kweli tunahitaji msaada ya juu, si ndio? Msaada kubwa sana kusikiliza neno, ili kupitia neno Roho Mtakatifu ataendelea kwa kutufundisha. Haleluya. Umeelewa hapa? Amen. Kwa hiyo hapa amesema kwamba yupo ndani yako, si ndio? He said, and just as it has taught you, you will abide in him.
na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Kaeni ndani yake.
Ndani yake.
Haleluya. Kaeni ndani ya Mungu, kaeni ndani ya Yesu, kaeni ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Amesema ameshapewa, ameshajazwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakufundisha. Unajua sometimes kama ukisafiri iko peke yako, si ndio? Uko kwenye basi iko peke yako, si ndio? Sasa naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Ukifungua Biblia unasoma neno, Roho Mtakatifu naomba ufunulie nini nimesoma. Haleluya. Amen. Roho Mtakatifu yupo ndani yako, atakufundisha sehemu yoyote ukienda. Haleluya. Amen. So it is time for you to learn to depend on the Holy Spirit.
Hivyo ni wakati wako sasa kujifunza kumtegemea Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Let's go to John 20:15. But when the Helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me.
Yohana 15:26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Hallelujah. Amen. Leo namaliza hapa na maandiko haya kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na atakufanya nini? Ataku? Ha? Hallelujah. Amen. Praise God. So the Holy Spirit is important.
Hivyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu.
He is the Spirit of truth.
Yeye ni Roho wa kweli, yeye ni mwalimu, yeye atakufundisha.
He is your teacher. He will teach you even when you sit down to study the Word of God.
Hivyo ukikaa, hivyo kaa chini uanze kujifunza neno la Mungu.
If you do not know somebody, don't learn from the person.
Kama
That person can misinterpret.
humuelewi mtu, usiende kujifunza kwake, anaweza akakupotosha.
Roho Mtakatifu. Are you understanding me? Kama kweli unayo Roho Mtakatifu, kaa katika Roho Mtakatifu.
Unanielewa?
Kuna watu wengine kwa sababu wamesema huko kuna maombi, huko kuna nabii, wanakimbia huko na pale. Umeona juzi kuna binti moja amekuja, amesema ameokoka, lakini amesema kuna sijui nabii mmoja amekuja, ameenda kwake, wakati aliweka mkono juu yake amepagawa na mapepo. Umeona, si ndio? Amechanganyikiwa na wazazi wakashangaa. Why? Because kweli kama una Roho Mtakatifu, naomba jamani, nenda kanisa lako jifunza neno. Amen. Jamani nasema hivi, watu wangapi wanaweza kutegemea Roho Mtakatifu kila siku ya maisha yao? Ijapokuwa neno la Mungu amesema hakuna haja mtu yeyote kwa kufundisha wewe, Roho Mtakatifu atakufundisha, si ndio? Sasa watu wangapi wanaweza kukaa peke yake kujifunza kupitia Roho Mtakatifu? Niambie. Unahitaji nidhamu. Hallelujah. Amen. Sasa ndio maana tunahitaji walimu, ndio maana tunahitaji nini? Wachungaji, watumishi kwa kutufundisha neno. Na Roho Mtakatifu atatusaidia sisi kwa kukumbuka yale ambayo tumejifunza na kuvaa na kuenjoy benefits.
Faida.
Hallelujah.
Amen. Kwa kuenjoy nini? Faida. Sisi hatujui siku hizi hatuenjoy faida ya Roho Mtakatifu kwa sababu hatuoni umuhimu wa Roho Mtakatifu. Hatuoni hiyo Roho Mtakatifu nani. Watu wengi hawajui faida ambayo tunapata kupitia Roho Mtakatifu. Watu wengi hawajui. Ndio maana wanaweka tu pembeni au hawasikii kama yupo. Sami kama waketi wanaomba da, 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 da. Ukishaomba tu basi kisha sio Roho Mtakatifu, sio kunena kwa lugha, kunena kwa lugha sio Roho Mtakatifu. Kama ukinena kwa lugha, ingia ndani, omba, mwambie Roho Mtakatifu akudhihirishe uwepo wake. Haleluya. Na pia unajifunza Roho Mtakatifu, naomba zungumza nami, ongea nami kupitia hii neno, utashangaa kitu gani anaweza kukufunulia wewe. Haleluya. I'm telling you, Roho Mtakatifu, jamani, Roho Mtakatifu ni ajabu sana. Haleluya. Atakufundisha sana. Kweli kama kweli sisi ni wategemezi wa Roho Mtakatifu, tungeenda mbali sana katika wokovu wetu. Hakuna haja kutangatanga hapa na pale, kanisa hapa, mara huku nabii, mara huku nabii, mara hapa. Sasa na maana kama huyu hajakaa na Roho Mtakatifu, hajasikiliza Roho Mtakatifu na hajasikia sauti ya Mungu, ndio maana sasa anakimbia huku na pale, huku na pale. Kweli kama unajua, kama kweli kama umejazwa na Roho Mtakatifu, tumia Roho Mtakatifu vizuri vizuri, atakufundisha sana. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Amen. Na pia wale ambao wanasikiliza sasa hivi, ninaomba sana na wasi, Roho Mtakatifu ni muhimu sana, yeye ni Mungu mwenyewe. Naamini kwa watu wengi sana najua wanategemea Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Kwa wengine kama unaona maisha yako ya kiroho imeshapopoa, naomba recharge tena. Recharge tena. Hallelujah. Amen. Utaona sasa kama unataka recharge kivipi? Kaa katika nidhamu, kaa nusu saa, nena kwa lugha, utaona kama nguvu imesharudi katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Nguvu, kama unataka kusikia nguvu ya Roho Mtakatifu tena, ingia ndani kunena kwa lugha, lakini sahau jirani yako, sahau tatizo lako, ingia ndani, utaona nguvu mpya imesha recharged. Amen. Mungu awabariki sana. Tutaonana wiki ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Kama umebarikiwa na mafundisho haya ya Biblia ya mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandes, unaweza kujipatia DVD yake uendelee kujifunza zaidi. Tuma SMS kupitia namba 0658 38 70 13 ili kupata nakala yako.
The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every god.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?